Mwanamke uwe mwanaume, ni lazima uwe na historia, na historia yako ndipo patakapopatikana maneno ya kuongea wakati watakapokuona uko ndani ya baraka yako. Hata kama ulikuwa unalala nje, hata kama ulikuwa umezeeka bila kuwa na ndoa, acha nikwambie, kuna kibali cha ndoa mahali hapa, utaolewa kwa jina la Yesu. Kuna kibali cha ndoa, utaoa kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu, sema ya. Acha wale waliokuwa wakiongea waongee, au ni wanadamu, bali Mungu alishaweka tiki na itabaki tiki. Haleluya. Uadui wa mke wa Potifa umsababishe Yusufu aweze kuingia kwenye kiti cha kifalme. Acha nikwambie, maadui zako wanakusukumia baraka kwa jina la Yesu. Walifanya wanakudondosha kwenye shimo, humo humo kwenye shimo kuna dhahabu yako. Kaa kwenye kiti chako.
Tutaanza na mama hapo. Karibu mama, unaitwa nani na unatoka wapi?
Kwa jina naitwa Ama Tanga, natoka Ipogolo. Nilikuja hapa mwezi wa 5 tarehe 18.
Ehe, ulikuwa na shida gani?
Shida yangu nilikuwa na mtoto anaumwa Morogoro, nilipigiwa simu ghafla, ilikuwa saa 6 za usiku.
Ehe, ikawaje?
Nikaambiwa kuwa amepoteza fahamu.
Ukaambiwa mtoto wako yuko Morogoro na amepoteza fahamu.
Niliondoka nyumbani nikafika hapa mida ya saa 2. Kwa kweli nilipofika kwa mtumishi, michozi ilinitoka. Akaniambia, mama usilie, mtoto wako amini atapona, hapo amefika. Baadaye hapo akaniambia, mama, leo nilibidi niondoke ile siku ya Alhamisi ambayo siku nimefika hapa. Akaniambia leo huwezi kuondoka, utaendelea kubaki hapa fanye maombi. Hiyo safari ya Morogoro utaenda kesho.
Akakwambia leo hauwezi enda, inabidi ubaki kwenye maombi na hiyo safari utaenda kesho.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wakati anakuambia hivyo mtoto wako amezimia.
Ndiyo.
Aha.
Kwa kweli tulibaki hapa tukaendelea ibada na maombi. Baadaye mtumishi akaniambia hivi, naomba mida ya saa 1 kasoro, naomba upige simu ili nimwombee mgonjwa.
Mnakumbuka siku hiyo ilikuwa iko hapa hapa, baba akasema mpigie mtu kule. Haleluya. Ehe. Ikawaje sasa baada ya maombi?
Baada ya maombi, ibada ilivyoisha, wengine waliondoka, mimi nikabaki. Nikaingia kwa mtumishi, akaomba kupitia mimi, akaniambia hivi, ukitoka nje dakika 10 hazijafika utapata habari njema.
Ikawaje baada ya kutoka nje?
Nilipotoka nje nikapiga simu, akapokea shangazi yangu, nikamuuliza uko hospitali?
Ehe.
Akasema hapana, nimetoka, niko nyumbani. Mgonjwa? Akasema mgonjwa nimeshamwacha amezinduka na uji amekunywa.
Mtumishi wa Bwana alimwambia ukitoka nje utapata habari njema. Na alipotoka nje akapata habari njema. Na wewe leo utapata habari njema. Habari njema. Habari njema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Lulu Alexander, nimetokea Friend. Nashukuru Mungu kupitia madhabahu hii nilifika hapa nikiwa sina kazi.
Ulifika hapa ukiwa hauna?
Sina kazi.
Aha.
Lakini kupitia kuhudhuria tu katika ibada, mtumishi aliagiza maji yale ambayo alikaa madhabahuni siku 7.
Wangapi wanakumbuka? Ni maji ya nyumbani aliagiza yaje yakae juu ya madhabahu.
Kupitia yale maji nimepata kibali, nilipigiwa simu sehemu niliyofanya application, nikaitwa kazini. Lakini namshukuru Mungu kupitia hapa nimepata.
Jamani, jamani, jamani. Yesu yu ninampenda. Yesu yu ninampenda. Hey! Yesu yu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja hana kazi na hakupita kwa mtumishi kwenda kuombewa.
Yes.
Alisikia kwamba leta maji ya nyumbani yakae siku 7. Akaleta ikibaki siku 2. Akaweka juu ya madhabahu. Na pia akayatamkia. Jumapili alipoyachukua akapokea kazi. Pokea na wewe. Hallelujah.
Na ushuhuda mwingine.
Ehe, mwingine.
Ushuhuda mwingine nina mdogo wangu amekaa kwenye ndoa ndani ya miaka 5.
Miaka 5.
Alikuwa hajapata mtoto. Lakini nakumbuka kuna ile maombi ya Maombi 12 ya mlimani, baba alikuwa mpanda mlimani. Ulikuwa umetangaza tuandike maombi, ukayatuma mlimani. Lakini katika hitaji langu mojawapo lilikuwa ni hilo hapo, mdogo wangu apate ujauzito. Kwa sababu ndio wangu alishaanza kupata changamoto.
Mnakumbuka? Mnakumbuka? Maombi 12 yaende mlimani mahali baba yupo. Mnayakumbuka yale maombi? Ehe.
Baada ya hapo pia nimeendelea kuomba mwezi wa 5, nikamuunganisha na baba. Yeye yupo Songwe. Kwa hiyo nikamuunganisha na baba Pastor Yannick, nikampa namba yake. Akamhudumia kupitia huko Songwe. Kwa hiyo wiki iliyopita ndio akaniambia enda kufanya check up, akaniambia tayari ameshapata ujauzito.
Mimi ninaitwa Samira Ali Saidi Njiwa.
Ndio.
Naishi Kihesa Kilolo.
Kihesa Kilolo.
Ndio. Kwa usiku silali, mguu unaniuma kama unataka kupooza. Mwili wote una matatizo. Akasema mimi nitakuombea. Kweli alinifanyia maombi.
Baada ya kukufanyia maombi,
mambo yangu yamekuwa yako vizuri na usiku nimelala naendelea vizuri na ninatoa ushuhuda. Mungu aniongoze.
Mungu aliyemtendea huyo akutendee na wewe leo kwa jina la Yesu. Mungu aliyemfanyia huyo akufanyie na wewe kwa jina la Yesu. Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu na kuliazimisha jina lake. Amina, amina. Karibu dada. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Katina Lielo kutoka Karema. Mwanangu mara nyingi alikuwa ananisumbua. Nilipokuja hapa kwa baba akaniambia mwanao wachawi wanakuja kumbeba. Ni kweli mwanangu yupo kwenye chama cha wachawi.
Ehe. Kwa hiyo baada ya hapo nabii alipokuambia mtoto wako ni mchawi ukafanyaje?
Baada ya hapo akaanza kumwombea. Akasema hizi nguvu za giza tunazing'oa kwa jina la Yesu. Nikasema sawa baba, akaniombea. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi nimekuja naye, mpaka sasa ninasema nyumbani nimeacha msiba. Nikasema lazima nije nifike mahali hapa nitoe ushuhuda huu.
Chapa makofi, chapa makofi. Hiyo ndio imani tunayohitaji. Hata kama nyumbani kuna shida, amesema lazima nimwaibishe shetani. Mungu aliyemtendea yeye kwa watoto wake akutendee na wewe kwa jina la Yesu. Akutendee na wewe kwa jina la Yesu. Amina. Chapa makofi kwa ajili ya shuhuda zenye nguvu. Hallelujah.
Yesu, Bwana asifiwe sana. Leo niko hapa ili kuondoa roho za umaskini kwenye maisha yako. Hiki kidole ni kidole kinachohesabu hela.
Yes.
Hiki hapa ni kidole kinachoshika hela.
Yes.
Hivi vidole viwili ndivyo shetani huwa anadili navyo kwa mtu. Akiiba nyota, wanaweka nuksi kwenye hivi vidole. Wakikwambia mkono wako unatoboka, maana yake hivi vidole viwili haviwezi kuhesabu milioni. Kuna watu wana mipaka ya hela, akipata 500,000 hawezi kupata milioni. Vidole vyako vimekatwa. Leo nimekuja kupatia kibali ili uguse hela ambayo wazazi wako hawakuwahi kugusa. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya biashara, hauna, kila siku mtaji unapotea. Unadhani ni kitu cha kawaida? Sio kitu cha kawaida. Vidole vyako vimekatwa. Amen. Roho ya umaskini imekaa kwenye maisha yako. Marko 4:38 endelea mpaka mlango wake wa 39.
Marko 4:38
Marko 4:38 inasema,
na mwenyewe alikuwapo katika sheti,
mwenyewe alikuweko ndani ya sheti, amelala juu ya mto, wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa Tunaangamia.
amelala juu ya mto, wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Maana yake ni kwamba Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuwa katika juu ya bahari wakiwa wanatembea ili wavuke upande wa pili. Wakati walipokuwa juu ya bahari, mambo yalianza badilika. Bahari ilikataa kubeba uwepo wa Yesu Kristo, kwa sababu juu ya bahari panakaa nguvu ya mapepo, panakaa majini, panakaa majinamizi, panakaa uchawi wa kila aina juu ya bahari. Yeye aliyekuwa ni maji ya uzima alikuwa ndani ya sheti, maana yake alikuwa ndani ya meli. Pale ndani ya meli alipokuwepo, ililazimika ajiunganishe na maji mengine ili chombo kiweze kwenda salama. Meli ikiwa na maji ndani Meli izame. Maji ilikuwa ndani ya meli, ilihitajika watue maji itoke ndani ya meli iende kwenye maji mengine. Acha nikwambie mpendwa, Yesu anasema yeye ni maji ya uzima.
Yes.
Amen.
Amen.
Yeye ni maji ya nini? Ya uzima. Wanafunzi wakasema, "Mwalimu, sisi si kitu ili tufe katika merikebu hii, naye amelala usingizi." Ni jambo gumu sana katika merikebu juu ya maji mtu aweze kulala usingizi. Usingizi haukuwa usingizi, ilikuwa ni chanzo cha mapito ya watu waliokuwa ndani ya merikebu. Kuna watu toka wameokoka, wako ndani ya merikebu, yeye amelala usingizi, amesinzia, anasubiri imani yako ili uweze kubeba hatua, ili aweze kusimama kukuokoa. Na jioni ya leo nakuletea neno la Bwana ili usimame likuokoe maisha yako. Mimi hainihusu kuokoka kwako.
Yes.
Uliokoka mwaka 89 hainihusu, 89 hainihusu, 90 hainihusu. Kinachonihusu ni kuona unatembea katika maisha matakatifu inayohusiana na neno la Bwana. Ndiyo maana Yesu alikuwa ndani ya merikebu. Wale waliokuwako ndani ya merikebu walikuwa hawana imani thabiti. Kama wangekuwa na imani, wangetamka kwa jina la mwalimu wetu tuliye naye, maji tulia, na maji yangetulia. Bali hawakukuwa na imani, walitamani neno la Yesu liweze kusimama juu ya merikebu. Hata jioni ya leo nikutangazia kwamba mahali popote unapopita, katika majaribu uliyo nayo, katika mateso uliyo nayo, neno la Bwana litakufuata ulipo ili kusimamisha maisha yako kwa jina la Yesu. Shetani hapigaki mtu asiyekuwa na kitu.
Yes.
Ukiona huko unapigwa vita, maana yake ni kwamba shetani anajua ya kwamba huyu mtu ni mtu mwenye kitu cha thamani.
Yes.
Leo Bwana amenituma ili nitulize bahari, nitulize suruba iliyokamata maisha yako, hiyo suruba ya madeni, hiyo suruba ya kutokufanikiwa, hiyo suruba ya kutokuendelea, iweze kutulia maisha yako.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, kila suruba iliyosimama ndani ya maisha yangu haina nguvu.
Bwana Yesu, kila suruba iliyosimama ndani ya maisha yangu Haina nguvu.
Hiyo roho ya umaskini iniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya umaskini iniachie jina la Yesu. Jina la Yesu.
Sema fire mara tatu. Mikosi na nuksi na balaa iliyokamata maisha yako leo itakuachia.
Amen.
Waliosema utakufa maskini watakufa wao kwa jina la Yesu. Ninaona nyumbani kwako uchafu mwingi sana kwenye ukuta. Namuuliza Mungu ni nini? Mungu ameniambia nyumba yako imekosa hela.
Ndio.
Mafanikio katikati yako wewe na mume wako hayako sawa.
Ndio.
Tatizo sio mwanaume.
Ndio.
Mabibi na mabwana, ilikuwa muhtasari wa habari. Habari kamili imetimia. Sasa unisikie, tatizo sio mumeo, tatizo ni wewe, kwa sababu wewe umefungwa na kizazi chako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliyekamatwa wa kwanza ni baba yako mzazi, na huyu baba yako mzazi wakati alipotaka kuonyesha mafanikio, mizimu ya kwao ilimuua kwa kifo cha ajali.
Ndio. Ndio.
Weka mkono juu, sema Bwana Yesu, saa hii unitetee, unipiganie kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, unitetee, Jina la Yesu.
Sema fire mara tatu.
Fire.
Niendelee ama niache?
Endelea mwana wa nabii.
Ilikuwa muhtasari wa habari, habari kamili
Tabiri, tabiri mwana wa nabii.
Unajua kuna watu ambao ni matajiri ila wamefungwa, wameweka kuwa maskini. Acha leo Bwana ondoe roho za umaskini kwako ili hatua zako zikamilike.
Amen.
Unisikie, baada ya baba yako kutaka kuonyesha mafanikio,
Ndio.
mizimu ya familia yao na uchawi wa kwao ulimuua kwa ajali.
Na baada ya baba yako kufa, ninaona namba 10.
Ndio.
Maana yake ni kwamba ninaona watoto 10.
Ndio.
Zuza bahanda la lebo.
Zuza, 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 zuza papa.
Rima saka terebosha.
Zuza.
Rimonta rabosha ya arebosa.
Zuza, zuza.
Riposa ya rabasheke. My God.
Yes.
My Father, my Father, my Father, my Father. Jesus. Inua mikono yako juu. Zako naanguka chini nikuabudu. My Father. Jesus. Naanguka chini nikuabudu. Ramosa ileboshaka. Je vois la puissance de Dieu dans ce milieu. Il y a la grâce de Dieu parmi nous ce soir. Je vois Dieu a commencé à faire des miracles ce maintenant. La puissance de Dieu a commencé à circuler. Il y a la puissance de l'autorité qui commence à circuler dans cette milieu. Jesus. Ninaona mtu amekuja mikononi mwa mama yako, amechambua kitovu cha kwanza, cha pili, cha tatu. Ninaona kinaandikwa Lilian, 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 Lilian. Wakatoka na hicho kitovu, wameenda katikati ya njia panda usiku saa 7:15, wakasimama katikati ya njia panda, wakawasha mishumaa mitano. Baada ya kuwasha mishumaa mitano, wakasema hivi, wewe utakuwa mwanamke wa mateso, usingiziwe vitu vya uongo, kuambiwa ya kwamba umetenda na hujatenda, kukataliwa, kupoteza, hautakaa uishi na amani maisha yako yote.
Ndio. Ndio.
Mtumikia afungue kitovu chako mahali ulipokiweka. Ninaona wakati niko natembea, ninasikia jina linaitwa Ashura, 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 Ashura. Why Ashura ni nani?
Mimi hapa.
Wewe ndio Ashura. Niko naona kitu kinaitwa Lukobe. Unafahamu pale panaitwa Lukobe?
Ndio.
Ni wapi?
Pita Morogoro.
Jesus. My Father. Jioni ya leo Bwana anataka kubadilisha historia ya watu hapa. Kuna watu ambao walifungiwa hatima zao. Leo Bwana anabadilisha hatima yako kwa jina la Yesu. Kama uko hapa unaona mambo yako hayaendi, weka mikono juu, sema Bwana wa nabii, fungua maisha yangu.
Bwana wa nabii, fungua maisha yangu.
Hautakufa kabla hatima yako bado. Hata kama ulizuilika by force, by fire, leo utafunguliwa. Jesus. Unisikie hivi ulivyo wewe, umefungiwa mahali panaitwa Chamwino, ya kwamba hautakaa uishi na mwanaume katika maisha yako. Ndio maana unafanya kazi, hela mikononi hakuna.
Ndio.
Mungu ameniambia niombee leo maisha yako na ufunguliwe. Le Dieu de Nazareth est parmi nous.
Tabaki wa mateso, walizalia kama mimi, tabaki wa kilio, walizalia kama mimi,
Venus Tabaki wa mateso, walizalia kama mimi.
Shetani kinamuuma, kinamuuma sana,
Shetani kinamuuma.
Kinamuuma sana.
Hosana wewe ni wewe, Yesu wewe, wewe Baba. Kila nguvu iliyomfunga mwanamke huyo saa hii imwachilie. Unajua kama umefungwa?
Nimepima wakaniambia nimeathirika huku nina mtoto tumboni.
Unajua kwa nini nimekusimamisha?
Sijajua baba.
Nimeona malaika ameshuka, amesimama nyuma yako, na baada ya kusimama nyuma yako ninaona umebeba kamba, umebeba kamba kwa mikono yako, umeweka shingo, unataka kujinyonga.
Sahihi baba.
Ila malaika ameshuka, amekuja kwako ili kuweza kutoa hiyo kamba iliyo shingoni mwako. Wewe sio mwathirika. Kuanzia sasa hivi niko nakuombea na uko unapona. Jesus.
Ni wewe Baba kikuwa, ni wewe.
My God. Simama juu, simama juu. Simama juu. Unisikie? Haleluya. Mungu anze kushuka na kufanya kazi kwako. Jesus. Mimi sina uwezo wa kukuponya, bali wa milele Mungu aliye ndani yangu ataponya maisha yako. Kuna mapito unayoyapitia, wa milele Mungu yeye peke yake aanze kufanya kazi kwako. Asante Roho Mtakatifu. Ee Roho Mtakatifu, nakuita, ni wakati wako. Sema na mimi sahihi. Rimo shayara mama, repo sayara mama, ritamo shayara boseke. Wanatolewa makaburini waliko.
Yes.
Wanatolewa baharini waliko.
Yes.
Tout esprit de la pauvreté, tout esprit de la pauvreté, tout esprit de la privation, je dis quoi? L'esprit des insectes. Je dis quoi? Sors. Vite, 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 libère l'étoile. Libère l'étoile. L'étoile qui est en feu. Je commande l'étoile. Je commande l'étoile. Je commande l'étoile. Libère sur l'étoile.
Nani akusaidie?
Là derrière, je vois la puissance de Dieu.
Nyuma ninaona nguvu ya Mungu.
Je vois la puissance de Dieu.
Naona uwepo wa Mungu kule nyuma.
Je vois la puissance de Dieu.
Naona uwepo wa Mungu.
Là dehors, là dehors.
Nje, kule nyuma, kule nyuma. Ninaona uwepo wa Mungu.
Il y a la puissance de Dieu.
Uwepo wa Mungu.
Tout esprit de la cimetière.
Kila roho zote za makaburi.
J'appelle ici.
Ninaamuru.
Sors.
Ondoka.
Sors.
Ondoka.
Sors.
Ondoka.
Sors.
Ondoka.
Sors.
Ondoka.
Sors.
Ondoka.
Sors.
Roho zote za makaburi.
Sors.
Ondoka.
La force ici.
Ondoka.
Jesus. Toka wende, hautasimama. Toka.
Kwa jina la Yesu.
Aha. Wewe inua tu mikono yako juu. My Father. Jesus. Sors. Sors. Lève sur l'étoile. Jesus. Et toi aussi. Sors. Jesus. Commande de quitter. Sors. Jesus. Jesus. Je libère sur l'étoile aujourd'hui. Jesus. Sors. Vite. Sors vite. Sors, tu n'as pas l'autorité. Sors lui. Sors lui. Commande aujourd'hui.
Kwa jina la Yesu.
Tu n'as pas la force de rester. Ordonne de quitter. Sors. Fais vite. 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 Sors.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jesus. Jesus. Jesus.
Uliye kusimama juu, weka mikono juu. Wewe uliye kule nyuma, weka mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, kuanzia saa hii, nguvu zako zitawale kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia saa hii, nguvu zako zitawale kwenye maisha yangu, Kwa jina la Yesu.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.